Nimejitahidi kuhangaika, lengo nifuatilie kinachoendelea sasa hivi studio session kati ya Alikiba na Fally Ipupa. Sasa bwana, noma sana nikusanue mtu wangu wa nguvu, nisikilize kwa makini kama uko darasani. Yaani kwa sasa bwana, kuna project ambayo inaandaliwa. Hii ni big project na iko ndani ya album ya kaka yetu The Big Man Fally Ipupa, mwana wa Kongo. Sasa kiuhalisia, kwa wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba wanamchukulia poa sana Alikiba, sasa hivi ni vitendo ambavyo anavyoonyesha Alikiba kwamba yeye sio msanii mdogo. Na unajua ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kwamba labda kwa kuwa labda Alikiba amekuwa anafanya mziki wa kujisikia, basi ni msanii ambaye anachukuliwa poa. Hapana, wasanii ambao wanamfahamu Alikiba legend kama legend, yani msanii wa aina yoyote ambaye anamkubali Diamond na anajua balaa la Diamond, lakini mwisho wa siku lazima atamkompea na Alikiba. Na miongoni mwa competition ambayo wasanii wengi wanaijua kuanzia hapa Kenya, lakini Uganda, huko Congo, Nigeria, ni competition ya Diamond na Alikiba. Hivyo naelewa kabisa kwamba mtu kama Davido, wakina Wizkid Dayo, wote wanamjua Alikiba. Yani wasanii ambao pia wanafahamu na walishawahi kumsikia na wanaelewa kabisa kwamba Alikiba yupo kwenye zoni ya mziki. Sema Alikiba huwaga anafanya mziki kwa kujisikia yeye kama yeye, lakini eti usikae na kujidanganya kwamba Alikiba ni msanii mdogo. Hapana, mpaka Fally Ipupa anaamua kumweka Alikiba kwenye album yake. Hii itakuwa si mara ya kwanza, hii itakuwa ni mara ya pili ambayo Alikiba anashirikishwa kwenye ngoma na Fally Ipupa. Walishafanyaga back in the days, lakini kwa sasa hii ni official katika maandalizi ya album ya Fally Ipupa, ambapo yuko studio session na anafanya vizuri, na lengo pia la kumchukua Alikiba, yani kameshaona kabisa kwamba Alikiba kwa sasa ambavyo ameamua kuja na kuteka kijiji, aise, unaweza ukashangaa sana. Alikiba kwa sasa ana kijiji ambacho kilikuwa kimelala zamani, lakini kimeshaamka. Hapa ndo utaelewa kwamba Alikiba ana nguvu ya ushawishi na ana mashabiki ambao wanamkubali. Yaani watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Alikiba mashabiki zake labda wamekimbilia kwa Harmonize, lakini kweli ni kwamba kwa sasa Alikiba ameshachukua mashabiki zake, na tena walikuwa wamelala kwa sababu Alikiba alikuwa haachii ngoma, lakini kwa sasa Alikiba anaachia ngoma. Kwa hiyo competition kuanzia nje ya Tanzania na mpaka Tanzania, mashabiki wameshaamka na tayari wameshaanza kuona msanii wao anafanya vizuri. Hivyo tusishangae pia kuona bonge moja la collab pia ambao likawafanya Watanzania waendelee kuumana meno, waendelee kutengeneza competition ya Diamond na Alikiba. Kwa hiyo nimekuwa nikiweka msisitizo na kuwaletea pia ushahidi kama huo kukwambia kwamba Alikiba sio msanii mdogo, kama ambavyo nikiingia na kufuatilia baadhi ya comment za mashabiki wanaamini kwamba Alikiba sio msanii mkubwa, ni msanii wa kawaida na hajaenda viral na hawezi akaenda kwenye competition kati ya yeye na Diamond Platnumz. Tukizungumza issue ya kwenda international na kuwa na competition kubwa, Diamond kweli yuko juu ya Alikiba kwenye issue ya kwenda international, kwenda viral, kwa sababu pia ya kuachia ngoma nyingi sana, na kama unavyojua tukiachia ngoma nyingi ni lazima kuna ngoma utaibahatisha. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond ni kweli kabisa amempiga gepu la international, lakini tunarudi pale pale. Licha ya yote, Alikiba still bado ana influence kubwa, na hata hao wasanii wakubwa ambao wanamjua Diamond basi pia na Alikiba the same wanamfahamu. Sema tu labda kutakuwa na kundi kubwa ambao labda wasanii hao ni wakubwa ambao wanamfahamu sana Diamond kushinda Alikiba, lakini haimaanishi kwamba Alikiba ni msanii wa kawaida, ni msanii wa kupuuzwa. Hapana, still bado anaheshimika kutokana kwamba ni msanii ambaye ana influence katika nchi za Afrika Mashariki, lakini pia mpaka sasa pia naamini katika nchi zingine Alikiba still bado ana mashabiki. Ndio maana leo hii Alikiba anaweza kaenda kufanya show Sudan, akaenda kufanya show Rwanda, Burundi, akaenda Kenya, Congo, South Africa na bado akapata mashabiki. Sasa kama mnasema Alikiba hana uwezo wa kucompete international, inawezekanaje pia kwa Alikiba kwenda South Africa na akakumba mashabiki, ama labda kwenda nje ya bara la Afrika na akapata mashabiki? So it means kwamba mashabiki wa Alikiba wapo everywhere, yani kila sehemu Alikiba ana mashabiki. Sema Alikiba amekuwa na namna ya kuachia ngoma kiasi kwamba mashabiki na wao pia ni kama wana delay, lakini haimaanishi kwamba eti mashabiki ambao wana delay hawampendi Alikiba. Hapana, Alikiba ana kijiji kikubwa sana tena kuliko watu ambao wanamfikiria, na ndio maana kwa sasa ameanza kwa proof kwa vitendo na sio maneno. Collab ya Fally Ipupa na yeye ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni miongoni mwa collab ambazo zitakuwa ni kali kabisa, na hata kwenye album ya Fally Ipupa katika ngoma ambayo Itakuwa ni pendwa, basi ngoma ya Alikiba na yeye itakuwa ni ngoma ambayo tunaitegemea ngoma iwe ni kali pia kushinda ngoma zingine. Kwa hiyo haya ndo ambayo yanajiri sasa hivi studio session katika maandalizi ya album ya kaka yetu Fally Ipupa kutokea Kongo, ambaye kwa sasa yuko na Alikiba kwa lengo la kufanya maandalizi ya album yake iweze kukamilika na aweze kuiachia. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapa ni Hatuboy Media. Hala.